Makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu amebainisha serikali imemlipa malipo ya miezi 20 ya kiinua mgongo kati ya miezi 44 anayoidai serikali na kuwa hajalipwa fidia ya fedha za matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka 2017. Akijibu maswali katika moja kati ya mahojiano yake aliyofanya hivi juzi, Lissu amesema sehemu ya fedha za matibabu yake zilitolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na nyingine alichangiwa, na mnukuu akisema, kama nikilipwa fidia fedha zitakuwa za kwangu kwa kuwa nazihitaji mimi mwenyewe. Walionichangia hawakunikopesha, hawajaniambia niwarudishie pesa hizo kwa sababu walinisaidia, na kuongeza kwa kusema kwa sababu serikali ilitaka afe. Lakini akimaliza alisema ameongeza miaka takriban 4 amekaa hospitali kwa maumivu mengi sana, na kiasi alichokiomba kipo ndani ya sheria ambayo inaeleza alipwe fedha hizo ili zimsaidie katika mambo mbalimbali.
Nilikuwa nadai kiinua mgongo changu cha miezi 44 iliyokuwa bungeni. Nimelipwa kiinua mgongo cha takriban miezi 20 hivi. Sijalipwa kiinua mgongo kilichobaki cha miezi 24. Nilikuwa nadai fedha za fidia ya fedha zote nilizotumia kwenye matibabu baada ya kushambuliwa Septemba 7, 2017. Hizo sijalipwa hata senti moja, na nimezidai hizo kwa sababu sheria ya uendeshaji wa bunge na kanuni na maelekezo yaliyotolewa na serikali na bunge yanasema kwamba mbunge akiugua akiwa kazini anapaswa kulipiwa gharama za matibabu yake, awe nje au ndani ya nchi. Sijaomba kitu ambacho hakipo kabisa kwenye sheria. Sasa hizo hazijalipwa hata senti moja. Niliambiwa niandike barua, nimeandika barua, nimepeleka marisiti yote niliyotumia kuanzia Nairobi mpaka Ubelgiji. Nasubiri nilipwe hizo. Katika fedha ninazodai kuna fedha zilizolipwa na chama, zile za Nairobi, za gharama zote za Nairobi zililipwa na chama. Hizo ni fedha zitakazolipwa na chama. Kuna fedha ambazo kwa mujibu wa sheria naambiwa nizilipwe mimi, hizo nitalipwa mimi. Unanifahamu? Sasa unasema kwa vile nilitibiwa, nitazirudisha kwa walio nichangia. Jibu ni kwamba sitazirudisha kwa sababu nazihitaji. Miaka takriban 4 nimekaa hospitali, maumivu yote yale, yote yale. Hizo fedha, ndio maana sheria inasema uzilipwe ili zikusaidie kujitibu na kwa vitu vingine. Ziko zimewekwa mafungu mbalimbali. Sasa watu wanasema unauliza nikizipewa nitazirudisha. Hawa waliozichanga hawajaniambia niwarudishie, hawakunikopesha, walinisaidia kwa sababu serikali ilitaka nife nisipate msaada. Hawakunikopesha, hawajazidai.
Yeye pia ameungana kumpongeza Rais Samia, lakini amempongeza katika engo tofauti kabisa na wengine ambavyo wamempongeza. Yeye alichokisema, amesema Rais Samia amefanya mambo mazuri, lakini ni mambo mepesi sana kwa sababu hayahitaji mabadiliko ya sheria. Lakini ameongeza kwa kusema ili awe rais anayestahili kuitwa mama wa taifa hili la Tanzania, Ni lazima awe tofauti na watangulizi wake wengine waliomtangulia. Na anakuwaje tofauti? Kwa kwake tofauti ni lazima ipatie nchi hii katiba mpya. Lakini pia kumekuwa kuna maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa kwamba kwa nini wenyeviti wengi wa vyama wamekuwa wakikaa madarakani kwa muda mrefu na kutokuachia ngazi hizo, kitu ambacho kinawafanya hata wananchi kuwa na shaka pia kuhusiana na vipi kama watapata nafasi za kukaa madarakani na kuiongoza nchi. Kama tu ndani ya vyama hivyo wamekaa kwa muda mrefu, itakuwaje wakipewa nafasi ya kuiongoza nchi? Huenda wakakaa daima wakang'ang'ania madaraka kama ilivyoonekana kwa baadhi ya viongozi kutoka nchi jirani. Lakini Lissu leo anaeleza kwa nini Mbowe amekaa madarakani kwa muda mrefu.
Utaratibu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, utaratibu wa namna vyama vya siasa vinavyopata viongozi wake wote, sio wenye viti tu, viongozi wake wote unawekwa na vyama vyenyewe kwenye katiba zao. Sheria ya vyama vya siasa haijasema kuwe na ukomo wa nafasi yoyote ya kuchaguliwa au ya kuteuliwa katika chama. Imesema vyama viweke utaratibu wa namna ya kupata viongozi kwa njia za kidemokrasia kwa katiba zao. Sasa kila chama kina katiba yake. Kuna chama ambacho hawachagui mwenyekiti kwa sababu katiba yao imesema mtu akichaguliwa rais anakuwa mwenyekiti wa chama na anagombea peke yake. Sio matakwa ya wanachama. Akishakuwa rais wa nchi anakuwa mwenyekiti wa chama. Utaratibu wa kuchagua wenyeviti wa chama ni kama ulivyowekwa kwenye katiba za vyama, na hiyo inaruhusiwa na sheria ya vyama vya siasa. Ikichaguliwa tutapata rais atataka atawale milele? Hapana. Utawala wa nchi, nafasi ya rais, na ni ya rais tu, imewekewa ukomo wa madaraka. Kama wanachama wao, kama wanachama wanaowachagua wanasema hawa wanafaa kukaa kwa muda wote huu, kosa liko hapa. Hii lugha ya milele bwana, hii lugha ni maneno, hakuna milele. Tuna maisha mafupi sana hapa duniani. Hapana, wala haitafika huko. Haiwezekani. Kuna mahali wanachama watasema nahitaji mabadiliko. Kuna mahali mwenyekiti mwenyewe atasema jamani, nimechoka, siwezi tena. Tutapata mwenyekiti.
Mimi naitwa Isaac Marys, hii inaitwa Baharia TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. AA.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.